Baba, wewe ni Baba mwema kwangu. Uabudiwe Mungu wangu. Yesu. Yeah. Wewe, Yesu. Yesu. Changanya, changanya, changanya. Baba. Baba yangu wewe. Yesu. Yesu. Ay, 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 ay. Oh, Baba. Utukuzwe wewe. Ah, Yesu wewe. Zoea, utazoea, piga, piga, piga. Acha yao wenye maringo, wewe zoea, zoea, zoea. Oh Baba. Yeah. Utukuzwe wewe. Ah. Amen. Amen. Jitolee. Hatutaki wenye maringo hapa. Hatukijua ndio bembeleze. Tuambiwe ingia. Eh? Ah. Umenunua kijiti. Pigeni msao makofi bwana. Hizo umezitoa wapi? Unakutengeneza. Zianze wewe sasa. Sawa. Zianze wewe. Tena huyu mwenye maringo. Hebu zianze tumsikie. Haya, haya, haya. Ah, piga worship, achana na baraza. Mwache yeye apige hiyo, wewe piga worship. Piga worship.
Piga confidence.
Ah. Yesu. Sema nastahili. Nastahili kuabudiwa. Nastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Nastahili Bwana wa mabwana. Nastahili ewe Yesu. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Nastahili ewe Yesu. Amen. Amen. Yaani saa hizi inaenda saa 8 na nimeanza kuomba saa 4.
Hiyo ikae. Wacha tuingie katika kipindi kingine cha sadaka. Tukitoka kwa sadaka tuingie kwa sifa vizuri, bila kusumbuliwa na mtu. Mguso. Nataka nimchezee Mungu wangu. Maana utamsifu, utampisha wewe kwa sifa. Worship utanipigia. Kwa kila mmoja afanye huduma. Toa sadaka yako vizuri ya baraka. Usikamatwe na roho ya Kaini ukalaaniwa. Kuwa na roho ya Abeli. Kama una fungu lako la kumi, chukua bahasha yako vizuri. Sadaka yako ya shukurani, chukua sadaka nani bahasha yako vizuri. Unatoa sadaka yako ya amani, kuna kikapu huku ili Mungu akubariki akupatie amani. Umebarikiwa na utafuta uso Mungu Baba. Oh, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Ah, sadaka, asante. Ah, sadaka, asante. Ah, amefunguliwa. Ah, nitaombea kama naweka uso Mungu Baba. Wamefunguliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Eh, uso, uso, Yesu Bwana, sema uso. Ah, eh, uso. Baba, tunakutafuta kwa uso wako kutolea. Baba, uso. Maana sura yako inatazama wanaotoa uso. Ah, Bwana, wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba. Yesu, Yesu, Yesu. Bwana ni wewe, ni wewe, kwa maisha yangu ni wewe. Nisaidie Bwana, ni wewe nakutolea Yesu, wewe ni wewe, ni wewe Baba Yesu. Baba santa na baba santa. Okay. Mimi ninainua hii nimepewa na hao watoto wangu, hata nyingine zinakuja. Baba, tazama watu wako wameguswa na mguso wa kukutolea, maana wanajua ni sheria inayotazamwa sana, na hapo ndipo panapojulikana roho zinazompenda Bwana.
Na ndio maana tumekuinulia kile umetubariki. Tunatoa kile ambacho Mungu umetupatia. Bwana, hatuwezi kukunyima, maana wewe Mungu wetu hautunyimi uhai. Na ndio maana Baba, si kwamba tunatoa tukinunua uhai, bali tunatoa kwa maana ni amri na ni kubwa ambayo pia inaonyesha watoto wanaonipenda na wanaosikiliza na wanaotii sheria yangu. Basi ninamwombea yule ambaye hana pia leo akapate ili akuja kutolea, na wanakuombea wale ambao pia wanaenda kukutolea, wamejinyima vingi, wengine wametoka na fea zao, wametoka mbali. Hata hiyo fea ikafanyike sadaka Bwana, kwa maana wamepanda hiyo gari wakisema ninaenda kanisani, hiyo fea pia ikafanyike sadaka Bwana. Na wale waliotembea na miguu Bwana, pia miguu yao ikabarikiwe. Na wale sasa ambao wamebeba imani ambayo roho zao wamekuja kukutolea, wengine wanatolea watoto wao wakiwa Saudia, wengine wanatolea watoto wao wakiwa bodi, wengine wanatolea hata waume zao, wengine wanatolea hata ndugu zao, wengine wanatolea kwa ajili ya kazi zao, wengine wanatoa kwa ajili ya ndoa zao, wengine wanatoa kwa ajili ya maisha yao, wengine wanatoa kwa ajili ya huduma zao, wengine wanatoa kwa ajili ya maisha yao wenyewe, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama matoleo haya yakawe ya baraka, tazama matoleo haya yakawe ya baraka. Anapokutolea baba yako ukamfungua, anapokutolea akapona, anapokutolea akafunguliwa, anapokutolea baba yangu familia yake ikatolewa, maisha yake ikatolewa, kazi zake zikatolewa, huduma zake zikatolewa, watoto wake ikatolewa, masomo yao yakatolewa kwa jina la Yesu. Anapokutolea baba yangu, wale ambao walitolewa kwa sadaka kwa mizimu, hiyo sadaka ikaongea, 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 na hiyo mizimu ikaleta, hiyo mizimu haitaongea, hiyo maroho haitaongea, hiyo mapepo haitaongea, itanyamazisha, inanyamazisha, inanyamazisha uchawi, inanyamazisha maroho, inanyamazisha mapepo, inanyamazisha maagano, inanyamazisha, inavunja hizo madhabahu, inavunja hiyo maagano, yanavunjwa, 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 yanavunjwa. Ya yule mama inayatoa, inavunjwa. Ya yule mzee anayatoa, inavunjwa. Yule kijana anayatoa, inavunjwa. Yule mtoto anayatoa, madhabahu, uchawi, kuku, makuzi, makaburi, mishike, maroho yote katika jina la Yesu Kristo. Nikubarikiwe, nikubarikiwe, nikufunguliwe, nikuongezeke kile unachotoa kikaongezeke katika jina la Yesu. Nakuombea neema, nakuombea baraka uingiapo na utokapo. Jibia maombi yako, hata vitu vingine ambavyo hujaomba, hiyo sadaka unayoitoa ikanene na ikakuombea na ukabarikiwa na vingine ambavyo hata hujavitamka na vile ulivyovitamka katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nimepewa sadaka na watoto wangu, natoa kila mahali ili kiguso hii ichanganyikana na yako ikafanyika baraka. Basi Mungu akubariki unapokuja. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Asante, Mungu akubariki. Yeah. Yesu wa baraka. Eh Baba, eh Baba. Eh Yesu wa baraka, eh wa baraka, eh wa baraka, eh. Yesu wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yeah. Ah.
Tunaingia kwa sifa, tunaingia kwa sifa. Tunaomba nyinyi wadosi ukaweze kuinuka madosi.